Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za muda huu wapenzi watazamaji wa Mluguru TV, matumaini yangu ni wazima wa afya. Niwakumbushe tu msisahau kusubscribe hapo chini na kucomment tu ili tuwe pamoja. Na leo nimekuja nahisi naweza mkasema leo Mluguru na maajabu gani? Hapana, kuna mambo mawili matatu nataka tuelekezane. Ni yapo mambo mazuri pia kuelekezana na kutiana moyo katika mambo ya kitiba. Na kwanza nianze kuwapa shukrani kwa mapokeo mazuri ambayo mlipokea kuhusu ile chuma ulete niliyoionyesha kwa kupitia nguvu ya pete, kwa hizi pete. Nafikiri wengi walitamani kuijua zaidi na wengi walitamani kujua, je, ni kweli Dr. Mluguru haya mambo yapo nini? Lakini kama nilivyokuambia, waga vitu vyangu navionyesha wazi. Yaani sipendagi kuvificha. Napenda nikifanya kitu wote tuone, tuwe pamoja ili tupeane elimu, tukumbushane kwamba kuna vitu vipo na vinaweza vikatuzuru na vinaweza vikatuletea matatizo. Kwa hiyo leo nilikuwa nataka niwaombe kidogo kwa wale ambao walikuwa wananitafuta sana kwamba tunataka Mluguru na sisi nini hapa. Pete ina uwezo wa kumtengenezea mtu hata kama akiwa yuko Ulaya, yaani hata uwe Marekani, South Africa, Dubai, China, Japani, pete inatengenezwa. Sababu wale ni viumbe, ni majini, wanaweza wakamilikishwa na wakaenda. Japokuwa nilisema mimi sitengenezi vitu hivyo kwa sababu ya hatupendi kufanya wizi. Yaani usipende kufanya wizi kuwaibia watu ambao hawana makosa. Maana mwenzako katafuta kaumia, alafu wewe uje uichukue tu kiujumla, inakuwa sio vizuri. Lakini wanahitaji kuniona au kufika ofisini kwangu kupata elimu zaidi au kupata tiba, nimesema mimi napatikana Morogoro. Sasa hivi Dar es Salaam sio sana, kwa sababu muda mwingi tunapika mauganga huku. Kwa hiyo napatikana Morogoro, sehemu moja wanapaita Matombo. Ukifika Morogoro mjini, panda gari zinazokwenda Matombo Kisaki. Wewe waambie tu hapo Morogoro mjini, waambie jamani, mimi naomba kwenda, napanda gari za Matombo, lakini naomba nishusheni kwa Dr. Mluguru. Hakuna asiyepafahamu kwangu. Ni najulikana sana na watu wengi watakunyoshea njia, waambie bwana, nipanda gari hizi nenda, na dereva yoyote anayepita njia lazima akushushe ofisini kwangu. Na mimi ukishuka unashuka moja kwa moja nyumbani, hakuna usafiri wa pikipiki wala bajaji, ni hapo tu nyumbani, ukifika umefika kwangu. Sasa leo nilikuwa naomba niwaelezee jambo moja muhimu. Kuna mafuta nimeamua kuyatengeneza. Mafuta haya yanakuwa yapo katika kichupa maalum, lakini mafuta haya hayapatikani kokote zaidi ya kwangu mimi mwenyewe Dr. Mluguru. Hayapatikani kokote zaidi ya kwangu mimi mwenyewe Mluguru. Ukiwa mkoani utatumiwa, ukiwa nje ya nchi kama kuna mtu wako ambao unajua ni wakala wako anaweza akaja kuchukua, sawa. Sina uwezo wa kukuambia bwana nitaenda kutumia kwenye ndege, mimi uwezo huo kidogo sina. Kwa hiyo kama uko nje niambie, kama kuna mtu Tanzania unaweza ukamtuma akaja akakuchukulia. Mafuta haya jamani, yana uwezo wa kufukuza majini, yana uwezo wa kuondoa wachawi, yana uwezo ya kumlaza hata mchawi kama anakuja nyumbani kwako kwa njia ya kutaka kukuzuru. Yana uwezo ya kumzubaisha na akalala mpaka asubuhi. Yaani yana uwezo wa kukamata mchawi. Haya mafuta ni mafuta tumetengeneza kupitia miti pamoja na vingila vya uchawi. Nikisema vingila ina maana kwa wale wataalamu wanafahamu, vingila vya uchawi yametengenezwa kwa niaba ya kusaidia, kwa sababu kuna mwingine ana matatizo lakini uwezo wa kufika kwa Dr. Mluguru hana. Kuna mwingine ana matatizo lakini uwezo wa kwenda kumtafuta mtu aliyekuwa sahihi hana. Kwa hiyo mafuta haya nimeyatengeneza maalum, yana miti zaidi ya miti 500, yana vingila zaidi ya vingila 1000, pia yana dua yamefanyiwa visomo ili kwa niaba ya kuambatana kutafutia majini, kuambatana kuangalia wachawi, sijui vitega, vipembe, visoke, mikuli, yani kila kinachomsumbua mwanadamu kwenye haya mafuta ukiwa nayo huwa yanakusaidia. Yanafanyaje kazi? Mafuta haya yanachukuliwa kwa niaba ya kuchomwa. Yaani ukishapata haya mafuta, kabla mjaingia kulala ndani, unawasha kitezo chako cha moto, unatia tone moja la haya mafuta. Utaona nyinyi wenyewe kwanza mliyekuwa nje, ukipata ule moshi wa yale mafuta, utaona mwili mzima unakuwa kama umeingiwa na baridi, yani kama kuna kiumbe imekuingia. Na kama una majini, Utaona balaa lake linapoamka hapo. Yaani jini lazima utaanza kupandisha, aidha unaweza ukaishiwa nguvu mpaka yule jini akachomoka akaondoka, na akitoka baada ya dakika 5 dakika 10 unarudi ukawa uko sawa kabisa. Mafuta haya ukimkuta mwanamke haendi hedhi yake vizuri, mara nyingi wanakuwa wanasumbuliwa na viumbe majini, unakuta wanakwenda wanakatisha hedhi ya mwanamke, anapata kidogo kwa mwezi mmoja mpaka miezi miwili, mwingine haendi kabisa. Yenyewe unaweka tone moja kwenye maji ya kunywa, unakunywa. Yaani ukiweka mafuta tone unakunywa, yenyewe huwa yanatembea mwilini. Yanatembea mwilini kweli kweli, yani kama vile umepigwa sindano si ya nini tuseme. Yaani yanatembea mwilini kwenda kusafisha zile njia zote, zinahakikisha kwamba yule kiumbe alienda alikaa amefunga, kwa sababu kuna majini wanakaa katika mishipa ambao wao wanazuia kwenda ile zile homoni zako zinapokwenda kuharibika kutoka. Sasa wao wanazuia, hawataki ule uchafu, kwa sababu jini hataki mwanamke akiwa katika hedhi yeye akakaa, kwa sababu jini hapende kukaa sehemu chafu. Sawa. Mafuta haya yanasaidia tena kuchua kwa wale wenzangu na mimi waliokuwa wanatumia masturbation. Yanasaidia kuchua katika ile mishipa ya mzee yenyewe, ile mishipa ambayo tayari imeshaathirika, imekufa ganzi, haina nguvu tena yenye uwezo wa kunyanyua na kurudia tendo mara kwa mara. Kwa unapokuwa na mafuta haya unakuwa unachua mle ile na unasikia kabisa ukiwa unachua, yani inakuwa inaingia ndani, yani anapenya, unasikia inaingia ndani mpaka unahisi kuna dalili za maumivu. Yenyewe inaenda inayayusha yale mafuta ambayo yaliyoganda kwa niaba ya kuto kuweka mawasiliano kwenye mishipa kupeleka katika ubongo, ili mtu anarudia tendo mara kwa mara. Kwa hiyo haya ni mafuta maalum na ndio maana nimeyatengeneza, sijayaonyesha bado, nitakuja kuyaonyesha kipindi kijacho kwamba ni mafuta gani, unayapata vipi. Lakini mafuta haya jamani, ni mafuta haya yana uwezo mzito sana. Nikisema na uwezo mzito, endapo unahisi kwamba itauenda huyu ndugu yangu ni mbaya, labda ndugu yangu huyu bwana ni mbaya, huyu jirani yangu nahisi amenifanyia jambo la ajabu, usiongee naye, usifanye chochote. Chukua hayo mafuta, hakikisha tafuta njia anayepita huyo ndugu yako, nenda kayamwage pale katikati ya ile njia. Kama kweli ni mbaya, akivuka utaona lazima anase na ataanguka chini, ataomba msaada. Kwa hiyo sitaki kumfanyia ubaya, wewe nenda chukua mafuta yako, mpake kwenye miguu au mpake katika mwili, anakuwa yuko vizuri. Mafuta haya kwa mtoto mdogo anaenda kusoma shuleni, hakikisha anapotoka asubuhi unamdondoshea tone moja kwenye maji ya kuoga, anakoga kwa ajili ya kuondoa ule upepo mchawi au mchafu. Hata kama atafika shuleni hakuna shida yoyote itakayomzuru kwa huyo mtoto. Kwa hiyo jamani, ndugu watazamaji wa Mluguru TV, tuwe pamoja, tuna faida nyingi sana nimetengeneza kwa niaba ya kuwapa faida kubwa. Yanapatikana kwa shilingi 100,000 ya Kitanzania, kwa Kenya shilingi 5,000, kwa